Bana, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
E bana, tumepita njiani tumeambiwa kwamba kina Kamchape wanakuja kwako. Umejipanga vipi?
Kwa kweli kwanza nimejipanga vizuri, sina wasiwasi kwa sababu wale wanachokifanya mimi nakielewa. Sawa.
Sawa.
Sio kwa kuwa nimetulia hapa kijijini nashindwa kufanya kazi eti wanachokifanya sikielewi. Nakielewa mwanzo mwisho. Sema tu ule ni utamaduni. Na kama ni utamaduni watu wanafanya kwa sababu walishajipanga, walishajitoa mhanga kufanya vile, lakini sitaki kudhalilisha binadamu kama mimi.
Sawa. Ndio. Ah.
Maisha tunapita. Leo kuna leo na kesho.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba mbinu wanazotumia unazijua?
Nazijua mwanzo mwisho.
Unazijua?
Nazijua kabisa.
Kwa hiyo maana yake unatuhakikishia wakifika kwako wakaleta ujinga itakuwaje?
Mimi nawaambia bana, kila mnachokifanya nakielewa. Na kama nakielewa haina shida. Kama mnahitaji kuchapa, mnahakikisha uchawi upo, nitawauliza uko sehemu gani.
Au sio?
Halafu dawa zenu fanyeni mnachokielewa, na mimi nikiwa naangalia.
Ndio. Sawa.
Waki okota eti ni si wakatali kufanya kazi kwa sababu ule ni utamaduni.
Ndio.
Wakisema wamechukua uchawi, halafu nawaambia hivyo mlivyovifanya navielewa, ngoja na mimi nifanye niwaoneshe.
Na wewe acha kelele.
Na wauliza si mmetoa uchawi? Na kama mshatoa uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchafu uliobaki, ati ndio. Basi na mimi nafanya kama vile vile walivyofanya.
Ah. Kwa hiyo maana yake leo tutajionea mambo au sio bana?
Nyama yani.
Yeah. Eh bana, salimia watu watano.
Kwanza napenda kumsalimia Njonge wa Njonge ambaye kwa jina natumia Njonge wa Njonge kutoka Flomo Bukuba, namsalimia Maporogoto, namsalimia Moni, japo kwa za mchezo wakachapa uchawi wakati sio uchawi, zile ni tamaduni tu za kimaisha.
This is Masi TV, we are the best, au sio? Swala la kizushi na Lusenge Boy aka jina zamani walikuwa wanatumia Yualis.
Yes.